Sawa, hebu muulize anaitwa nani?
Unaitwa nani?
Naitwa Mwatumu Haraka Saidi.
Amesemaje?
Mwantumu.
Muulize anafanya biashara gani?
Wewe unafanya biashara gani?
Nauza karoti, vitunguu, pilipili, hoho, nyanya na viazi mviringo.
Anauza nini?
Pilipili na hoho.
Ah, sawa, mimi nitamchangia 10,000.
Mimi na mpango wa kumpa milioni 1 huyu binti.
Mpeni maiki aseme neno moja hapo tumsikie.
Watu wa Bushabani kata ya Kibirizi, ninawaomba kwa machozi na
Kuna binti mmoja
Anafanya kazi gani?
anafanya biashara pale soko Marungu.
Aya, niambie taarifa zake.
Alirekodiwa video akilia, akilia akasema, Baba Levo rudi utuokoe.
Hebu muite nimuone kwanza.
Huyu binti ni huyu hapa.
Aya, sawa, niweke ile sauti yake sasa.
Nataka nijaribu kuplay sauti ya huyu binti muisikie alivyokuwa ananiita kwa sauti.
Sawa.
Tusikilizane sawa?
Yaani Baba Levo popote alipo arudi, tumechoka hizi kero. Baba Levo atuonee huruma. Baba Levo popote alipo atusikie, atuonee huruma. Wanawake tunaonewa. Mwanamke choka na hizi kero, anataka tuzalie hapa sokoni eh? Baba Levo aje, Baba Levo aje. Yaani Baba Levo mimi namkumbuka kwa vyote vyote vyote. Baba Levo mimi namkumbuka. Kwanza alikuwa anatusaidia na wala Baba Levo hii shida asingeikubali itutokee hii shida. Baba Levo alikuwa yuko Liza, alienda kukaa jela Baba Levo kwa sababu yetu sisi.
Mmemsikia?
Ah, sawa, hebu muulize anaitwa nani?
Unaitwa nani?
Naitwa Mwatumu Haraka Saidi.
Amesemaje?
Mwantumu.
Muulize anafanya biashara gani?
Wewe unafanya biashara gani?
Nauza karoti, vitunguu, pilipili, hoho, nyanya na viazi mviringo.
Anauza nini?
Pilipili na hoho.
Ah, sawa, mimi nitamchangia 10,000.
Mimi na mpango wa kumpa milioni 1 huyu binti.
Mpeni maiki aseme neno moja hapo tumsikie.
Watu wa Bushabani kata ya Kibirizi, ninawaomba kwa machozi na huruma, naombeni mumpitishe Baba Levo kwa sababu ni baba wa wanyonge, ni baba wa yatima. Hapa nilipo sina mama, baba yangu ameparalaizi. Leo Baba Levo amekuja kunitetea na kunisaidia. Naombeni mumpitishe Mama Samia, ni mama mlezi anayeelea, azai na kutupa. Naombeni mumsaidie mama yangu, Mama Samia, mumpitishe kwa sababu alisikia kilio changu akarudishia Baba Levo. Naomba sana kata ya Kibirizi, nimezaliwa kata ya Kibirizi, nimesomea shule ya msingi Bulonge. Naomba sana kwa huruma yenu na imani yenu, naomba mnisaidie mumpitishe Baba Levo.
Ba
Naomba sana kwa huruma yenu.
basi, basi mama.
Nawaomba mama zangu, nawaomba baba zangu.
Basi mama.
Aya, mkumbatie hapo, mkumbatie.
Nasikia uchungu sana. Haya, haya dada yangu, Mungu akujalie. Nenda nyumbani mama yangu. Hawa watu wameshaamua kunipitisha, wala usiwe na wasiwasi.